Ni sawa, ila we ambaye unaenda kuanzisha uhusiano eneo la kazi, hakikisha hauiharibu kazi.
Hapa sasa hivi naye kasema. Hapa sasa hivi na umesema.
Wale ambao wanaoanzisha uhusiano wa kimapenzi eneo la kazi, hakikisha amuharibu kazi. We kama umemuona demo fulani, umemzimia manzi fulani, umeielewa nini, umemuona gentleman, umemsifia, umemuelewa, basi kuwa naye kwenye uhusiano, lakini angalia tu sio kaharibu kazi, kwa sababu uhusiano na kazi ni vitu viwili tofauti. Sehemu ya kazi ni mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini hatuwezi kukataa vitu vingine kuendelea kwa sababu ya kazi. Kuna watu wengine wanapata ndugu sehemu za kazi, anakuwa rafiki, anakuwa rafiki mpaka baadaye anakuja kuwa nani? Ndugu.
Mubebe.
Kuna watu wengine wanapata wake, anakuwa rafiki, anakuwa rafiki, anakuwa mpenzi, baadaye anaolewa.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanapata mume, kuna wengine ndo wale ambao sogea tuishi, wanaishi.
Mm. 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 Mm.
Kuna wengine wazazi wenza wanapata makazini humo ama sehemu za kutafuta riziki wanapata. Kuna wengine ni wale ambao wa kusogezana tu kwenye ushirika sehemu fulani, chukua twende, wapo humo.
Au chukua twende, chukua twende. Ah.
Ila haya yote hatuwezi kuyakataza kwa sababu ni swala ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Kila mtu ana maamuzi yake mwenyewe. Ila cha kuzingatia ukiwa unaenda kufanya hivyo vyote ili umpate mubebe eneo la kutafuta riziki ama eneo la kazi, hakikisha hauharibu kazi ya watu. Tafuta mubebe, ikifika muda wa kazi fanya. Tafuta mubebe, pata mubebe, enjoy na mubebe, tafuta muda wa kuenjoy naye. Ikifika sehemu ya kufanya kazi za watu fanya, ndugu yangu. Kuna wengine mnalewa mapenzi. Kuna wengine mnalewa nini? Mapenzi.
Do.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakafanya urafiki, baadaye wakajikuta wameingia kwenye uhusiano, lakini wakawa wanafanya kazi eneo hilo moja kama tunavyozungumza, ila baadaye wakija kugombana ama wakija kuachana wanaharibu kazi za watu. Utamsikia tu usinipangie na Joni, kisa maeksi. Usinipangie na Aziza, kisa jana usiku mmegombana. Ah, bwana mimi leo siingii kazini, nimeshavurugwa. Umeona eh? Kwa hiyo hizi scenarios zinatokea. Unajikuta umepangiwa kazi na ex wako, unashindwa kufanya kazi kwa sababu tu humpendi. Unajikuta umepangiwa kazi na bebi wako, mnashindwa kwenda kufanya kilichowapeleka, mnajikuta mmeanza tena kuingia kwenye mapenzi ambayo yani haumuoni mtu yoyote duniani, mnajiona nyie tu.